Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy, na leo nataka nikufundishe mbinu tatu za kumshinda mchawi kirahisi, lakini pia na sala 10 za moto ambazo zina uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu. Mbinu tatu za kumshinda mchawi yeyote kirahisi sana, lakini na sala 10 zenye nguvu wa moto wa Roho Mtakatifu. Kwenye kutaka kumshinda adui mchawi, zingatia haya mambo makuu matatu. Kwanza, cha kwanza, tumia neno la Mungu. Neno la Mungu ndo silaha pekee ambalo litaweza kubadili hatima ya maisha yako. Ukisoma Yoshua 1:8 imeweka wazi kwamba sisi yafaa tutafakari usiku na mchana bila hofu, bila mashaka. Lakini pia ukisoma Mathayo 5:18 anakuambiaje? Huwezi kushinda kwa nguvu, huwezi ukashinda nguvu za giza bila neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu mwenyewe anakuonesha kwa namna gani ameyashinda mauti. Yesu mwenyewe ameyashinda mauti, ameshinda kila nguvu za giza. Lakini pia akasema, nimewapa mamlaka ya kukanyaga simba, kukanyaga nyoka na nge. Lakini pia nataka nikuelekeze kitu. Ukisoma Yohana 1:1 anakuambiaje? Na ndani ya hilo neno ndimo ulimo kuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru yang'ara gizani, wala giza halikuiweza. Kwa hiyo neno la Mungu ndo silaha pekee, litumie, usiogope. Mfano, ukisoma kitabu cha Hesabu 23:23 ameweka wazi kwamba hakuna uchawi juu ya Yakobo wala hakuna uganga juu ya Israeli. Lakini pia ukisoma Kumbukumbu la Torati 23:23 ameeleza wazi Mungu atakavyobariki chakula chako na maji yako, atakuondolea ugonjwa kati yako. Lakini pia ukisoma Zaburi ya 118 mstari wa 17 anakuambiaje? Sitokufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Lakini pia usoma Isaya 44 mstari wa 24, 25 anakuambia mimi ni Mungu wa mbinguni, nienezee nchi peke yangu, nienezee mbingu peke yangu. Ni nani aliye pamoja nami? Nizitangua ishara za waongo na kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu. Kwa hiyo tumia neno la Mungu, tumia hivyo vifungu vitakatifu vya Biblia, tumia Zaburi. Nakupa uhakika Mungu mwenyewe atajionesha na kujidhihirisha. Ila ukiwa unataka kumpinga mshirikina au mtu mbaya kwa maneno yako tu bila kusimamia maandiko matakatifu, ndugu yangu, hakuna chochote utakachokiweza. Ndio maana kipindi kile Yesu Kristo akiwa mlimani, anajaribiwa na shetani, Yesu Kristo hakutumia utukufu wake na ukuu wake wa Mungu na utoto wake wa Mungu kusema wewe shetani achana na mimi, wewe ni mwana wa Mungu. Ila akasemaje? Imeandikwa mtu hatoishi kwa mkate tu. Imeandikwa mheshimu na kumwabudu Mungu wako peke yako. Imeandikwa usimjaribu Mungu wako. Kwa unaona kwa nini Yesu mwenyewe alitumia maandiko matakatifu kumpinga shetani? Kwa nini hakuenda na hisia zake tu? Kwa hiyo wewe kwenye maombi yoyote ya kupinga nguvu za giza, tumia maandiko, ndipo hutoumia. Ila ukitumia maneno ya kinywa chako tu, ndugu yangu, utaumizwa tu. Lakini kitu cha pili, omba kupitia maombi ya usiku wa manane kwa jina la Yesu Kristo. Maombi ya usiku wa manane. Yesu Kristo alipokuwa amezidiwa usiku, akaamka, akaomba hadi akatoa jasho kama damu. Lakini lazima ujue kwamba ukikesha na kuomba, lazima nguvu zozote zisizo za kimungu zianguke. Ukisoma Mathayo 13:25 inaonyesha kwamba watu wa giza wanashambulia usiku. Ndio maana Yesu Kristo kwenye mfano wake akasemaje kwamba walipolala adui alikuja akapanda magugu kwenye ngano. Lakini Yesu akasemaje? Yule akasemaje? Basi viache vyote vikue wote, baadaye tutatenga ngano tutaiweka ghalani, lakini magugu tutayachoma moto. Kwa hiyo wewe lazima uwe tayari kuamka usiku wa manane na kutenga magugu kuyachoma moto na ngano kuiweka ghalani. Na tumia jina la Yesu Kristo pekee ndio litaweza kukukomboa, kukuokoa na kukushindia. Hapo ndipo utaweza kumwona Mungu. Lakini pia tumia na damu ya Yesu Kristo kwa kunywa Na kuweza kuitumia. Lakini kama utaweza kutumia vifaa vya kiroho ambavyo vinakuwa vimeombewa na mtumishi au umeviamsha kwa kutumia maandiko matakatifu, basi unaweza uvitumie mafuta ya kusaidia au maji, kwa sababu ukikumbuka Naaman yeye baada ya kujichovya miguu yake kwenye maji basi akakombolewa. Lakini pia ukifuatilia yule aliyekuwa haoni kipofu, Yesu mwenyewe akamwambia nenda ukanawe. Kwa hiyo kama kuna maji yaliyobarikiwa na mafuta yaliyobarikiwa, ukiyatumia yanavunja nira. Ndio maana ukisoma Isaya 10:27 inakwambiaje? Itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako, nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Lakini pia ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 33:24 25 nakwambiaje? Na Ashera akamnena, na Ashera abarikiwe kwa uzao, na akubalike katika ndugu zake, na achovye mguu wake kwenye mafuta, ili nini kitokee? Makomeo yake yatakuwa ya chuma na shaba, na kadiri ya siku zake na nguvu zake zitaongezeka. Lakini pia ukisoma Marko sura ya 6 mstari wa 12 na 13, Yesu mwenyewe akawatuma wanafunzi wake wakahubiri kwa habari ya toba, wakawasamehe watu dhambi zao, wakafukuza pepo wachafu na wakawapaka wagonjwa wote mafuta wakapona. Wote waliokuwa wamefungwa, wamelogwa, wakafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo hiyo itakusaidia. Lakini kitu cha tatu ni kusifu na kuabudu na kumshukuru Mungu. Unapomshukuru Mungu, unapomsifu Mungu, unapomwabudu Mungu, anakuongoza, anakutangulia, anatangua kila ishara, kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye nguvu. Mungu ana nguvu kama nguvu za nyati. Mungu yeye ndo mfalme wa wafalme, yeye ndo Bwana wa mabwana, yeye ndo Alfa na Omega, yeye ndo mwanzo na mwisho. Ukisoma Zaburi ya 150:10 inakuonyesha kwamba kumsifu Mungu ni silaha pekee, kwa sababu vita yetu si juu ya mwili na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho. Na wale wamwabuduo Mungu yafaa wamwabudu katika roho na kweli, ili aanze kujidhihirisha kwenye maisha. Lakini pia ukisoma Zaburi ya 23 inaeleza wazi kwamba nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa sababu Mungu ndo kinga yangu na gongo langu, kwa sababu anaandaa meza mbele ya watesi wangu na kikombe changu anakifurisha mbele ya watesi wangu. Kwa hiyo mwamini Mungu, amini katika hizi hatua tatu, zizingatie, zifanyie kazi. Nakupa uhakika, hata kama ulikuwa una laana ya ukoo, ulikuwa na uchawi uliopitiliza, watu maadui wanakuandama usiku na mchana, hakuna chochote kitakachokushinda kuanzia sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo. Naona Mungu akikubariki, naona Mungu akikufunika kwa damu yake, naona Yesu Kristo damu yake ya thamani ikikufanikisha na jina lake likikulinda usiku na mchana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.